Mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Dakika 90 zimetamatika. Bakari Nondo Mwamnyeto anafuta kabisa matumaini ya Mashujaa, ukiondoa goli bora kabisa la Mudathir Yahya basi.
Kwanza sisi wana Yanga wote tumefurahi na sisi wana Yanga wote tumeshukuru kuchukua alama tatu Kigoma na goli zetu mbili. Kwanza mimi nitakuja kuliongelea goli la Mudathir Yahya. Goli la Mudathir Yahya mimi nazungumza linanikumbusha goli bora kabisa. Mara mwisho alifunga Zinedine Zidane ya zibu sisi kwenye UEFA goli kama lile. Sijaliona kwa muda mrefu, nimekuja kuliona leo anafunga Mudathir Yahya ndani ya ardhi ya Tanzania.
Anakumbusha kama lile alofanya mechi na TP Mazembe.
Ya, ili magoli haya Mudathir Yahya ni magoli yake, maana anarudia. Amefunga goli kama lile na TP Musa Mazembe, leo anakuja tena kumfunga Jamhuri Kihwelo na kumfunga mdomo, kwa sababu Jamhuri Kihwelu leo kafungwa mara mbili, kafungwa timu na kafungwa mdomo. Hawa ndio Yanga Afrika. Back to back, bamba kwa bamba, hado hado, bila mlima tunapandisha na kushusha, ubingwa lazima.
Kosa pekee Simba ni kuwaruhusu nyinyi kuanza kucheza mechi zenu sasa kutangulia, baada wao kwa wanatangulia. Sasa hivi gepu la alama limekuwa ni alama 5.
Ujue Simba walichokosea kitu kimoja, kwenda kuongea na bodi ya ligi kubadilisha msimamo, kubadilisha ratiba, kwa sababu mechi alikuwa anaanza Simba. Akianza Simba alikuwa sio anatupia pressure kwa sababu kashashinda. Sasa hivi tunaanza sisi tunaenda kumtia pressure, kwa sababu sasa hivi tunaongea hapa tumemwacha pointi 5. Kwa hiyo mpaka ashinde ndo atapunguza. Kama hajashinda gepu linabaki. Na sisi dua na sala usiku leo tulali tunaomba. Hata sala inatosha.
Eh?
Dua na sala. Sisi tunasema dua na sala, na kesho Mwenyezi Mungu atajalia uwanja wa KMC tutakuwepo kwenda kushuhudia. Lakini mimi naiona mechi kesho tasa. Kesho mechi tasa inatoka.
Kesho mnaamka upande wa Pamba kesho.
Kesho narudi ndani ya Pamba kwa sababu sisi hapa Pamba ni ndugu zetu na mimi hapa mzaliwa wa Mwanza. Kwa hiyo kesho mimi nitaenda kuwashangilia ndugu zangu Pamba. Pamba msio na shida, shabiki namba 1 NASSORO Yanga nipo kesho.
Mechi ilikuwa ngumu kwenye maneno.
Mechi ya Yanga Yanga na Mashujaa, kusema ukweli mechi ilikuwa ngumu.
Yanga na Mashujaa.
Sisi tunapongeza Mashujaa, ameenda kutuonyesha mechi nzuri. Hata mimi nampongeza Jamhuri Kihwelo, ameenda kutuonyesha mechi nzuri, ila asilie sana. Hao ndio Yanga ilivyo. Kwa hiyo Yanga ikishafika hatua kwenda kuchukua ubingwa hainaga huruma na mtu. Ukitaka utachinjwa vyovyote, ukitaka uchinjwe Kikristo au uchinjwe Kiislamu, utachinjwa tu ndio ukachukua ubingwa.
Yanga sasa ipo kwenye kampeni kubwa sana kwa kipindi tulichokuwa nacho hiki. Kipindi hiki kila shabiki wa Yanga anatamani kuona, kwa sababu wako kwenye deadline. Matawi mbalimbali ya Yanga yapo kwenye deadline sasa hivi. Mwezi wa 7 ikifika tarehe 1 kila tawi linakuwa tayari halina wanachama. Tunazungumzia wanachama ambao msimu mpya wa kadi za wanachama unaanza.
Hilo ni kweli. Kusema ukweli, kila shabiki wa Yanga kwanza anataka alione kombe kabla kufika mwezi wa 7, kwa sababu mwezi wa 7 ikifika tarehe 1 kila mwanachama wa Yanga anakuwa hayupo hai, inabidi mpaka uwe hai ulipie kadi yako. Kwa hiyo sasa hivi sisi na wana Yanga tunataka tuchukue kombe na tuende tukalipie kadi zetu kwa sababu tuwe hai. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na mashabiki wote wa Yanga Afrika atulinde, tujalie uhai tufike mwezi wa 7 tukalipie kadi zetu.
Baada ya dharau mechi na Dodoma Jiji, tumeanza sasa kushuhudia viongozi wote wa Dar es Salaam Africans ilipo timu na wao wapo.
Ili kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga. Hata timu zingine nimeanza kuona kidogo kidogo zinaiga hii tamaduni ya viongozi wa Yanga, kila mechi ya Yanga kuwepo juu ya jukwaa ni vizuri zaidi, kwa sababu mchezaji akishakuona kiongozi uko juu ya jukwaa, anajua kabisa kiongozi kaja kufuata matokeo, anacheza jasho na damu timu ichukue matokeo. Niwapongeze viongozi wa Yanga, na hivi sisi watu wa Yanga ndio tunavyotaka. Sasa hivi najua viongozi wa Yanga walipo bila kuchoka, timu itaanza kusafiri kuelekea mjini Arusha, na Mwenyezi Mungu akipenda na akijalia salama, na mimi Arusha taungana na timu.
Lakini umeshuhudia kiwango cha wachezaji wa Yanga. Yanga ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi alafu inaonekana inakosa nafasi nyingi.
Mimi siwalaumu wachezaji kwa nini wanakosa nafasi nyingi. Kwa sababu sasa hivi mechi za pressure. Hata sisi mashabiki tuna pressure na viongozi na wachezaji Kwa hiyo muda mwingine wanakosa sio kama kusudi, ila ni pressure ya mechi.
Dakika moja anakuja.
Kwa hiyo hiyo ni swala la kawaida, ila tukae dua na sala, tuendelee kuomba tupate ushindi. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, kama unaweza kukalia ndimu Yanga ishinde, kalia. Kama unajua ukiombea sanamu Yanga inashinda, omba.
Eh bwana Nasoro, shukrani sana bwana.
Asante sana.